E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Tetesi za usajili tayari zimeanza na vilabu vipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mbalimbali za wachezaji watakaoenda kuwapa furaha mashabiki wa vilabu hivyo. Yanga wapo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya ili kuweza kuendeleza makali waliokuwa nayo ndani ya msimu uliopita, kwa maana msimu 2023 2024. Lakini pia kwa upande wa pili, Simba Sports Club ambao wamepitia wakati mgumu, kipindi kigumu kweli kweli. Unasema ametoka kwenye hali mbaya na kwenda kwenye hali mbaya zaidi hadi kwenda kucheza shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya yale mashindano makubwa barani Afrika, na kuikosa klabu bingwa na Azam FC kukata tiketi ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Hivyo Simba wapo sokoni nao kuhakikisha wananasa sajili mpya ambazo zitaenda kuwapa furaha mashabiki, lakini pia wanachama wa klabu hiyo ambayo walikatia tamaa timu yao katika msimu uliopita na imefanya vibaya katika mashindano yote ambayo wameyashiriki. Hivyo Simba imepitisha panga kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepewa mkono wa kwaheri na klabu hiyo na watakuwa sehemu ya wachezaji watakaoenda kupambana msimu ujao wa 2024 2025. Mchezaji wa kwanza ni goalkeeper huyu Ayubu Lakred ambaye anaondoka Msimbazi baada ya kutumikia kikosi hicho kwa mwaka mmoja na kwa mafanikio makubwa. Ayubu amekuwa msaada kwa Simba Sports Club, amekuwa akiondoa mipira ya hatari pindi ambapo Simba inashambuliwa, basi Ayubu amekuwa vema pale langoni na kuhakikisha anazuia na kupunguza idadi ya magoli kwa timu ambazo amekutana nazo. Mfano mzuri ni mchezo wa mwisho wa kuhitimisha wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya JKT Tanzania. Ayubu Lakred amefanya vema langoni na kuondoa hatari zote ambazo zilijitokeza. Hivyo Ayubu amepewa mkono wa kwaheri na klabu hiyo na hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaotumikia kikosi hicho msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa pili ni Enoki Nonga Bak Varane ambaye ameonyesha kiwango hafifu hasa kwenye michezo ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Inonga hakuwa na mchango mzuri ndani ya Simba Sports Club msimu uliopita, hivyo Inonga anapewa mkono wa kwaheri na mabosi yao wa pale Msimbazi. Inonga ambaye amekitumikia kikosi hicho vema, alifanya vema tangu kusajiliwa kwake, lakini mwishoni hakuonyesha makali yake, hivyo Wanarunyansi wamempa mkono wa kwaheri na hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaoenda kupambana msimu ujao. Kwa tetesi zilizopo ni kwamba Inonga huenda akatimkia kule Uarabuni kwa ajili ya kuweza kunasa sajili kwa ajili ya kusajiliwa kule Uarabuni na kuweza kutumikia timu nyingine. Hivyo Enoki Inonga atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa tatu ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu ambaye naye anaondoka klabuni hapo, lakini tetesi zilizopo ni kwamba Chama anaweza akajiunga na Dar es Salaam Young Africa, anaweza akajiunga na wananchi kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Chama hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakao kuwa Simba Sports Club msimu ujao wa 2024 2025 kwa sababu Chama ameomba kuondoka na mkataba wake umetamatika mwishoni mwa msimu uliopita 2023 2024. Hivyo Clatous Chota Chama wamepewa mkono wa kwaheri, naye anaondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mchezaji wa nne ni Luis Jose Miquissone huyu ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe, alirudishwa kutoka Ahly. Kumbukwe Luis kabla ya kwenda Al Ahly alifanya makubwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kipindi kile Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Huwezi ukamtaja huyu mwamba huyu Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye alionyesha umahiri wake, alionyesha ukubwa wake. Miquissone alifanya makubwa ndani ya klabu ya Simba kabla ya kwenda Ahly. Baada ya kurudi kutoka Ahly kuja klabu ya Simba Sports Club, basi kiwango chake kilishuka sana. Luis Jose Miquissone alishusha kiwango, alikuwa na kiwango hafifu kweli kweli msimu uliopita. Hivyo Miquissone anaondoka klabuni hapo na mabosi tayari wamempa mkono wa kwaheri kwamba aondoke na ina akatafute sehemu nyingine, kwa maana kiwango chake kimeshuka sana na mashabiki hawaridhishwi na kiwango chake Luis Jose Miquissone. Mchezaji wa tano ni Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ambaye alitoka Dar es Salaam Young Africa akaenda Geita Gold, baadaye akatoka Geita Gold na kwenda kujiunga na Wanarunyas kwa maana ya Simba Sports Club. Alionyesha kiwango kizuri sana misimu miwili iliyopita. Hivyo Saido naye anaondoka klabuni hapo. Mashabiki wengi wamekuwa wakimtupia lawama kukosa magoli, lakini pia kukosa ule ubunifu wa kufanya makubwa pale mbele na kuhakikisha kutengeneza nafasi na vitu vingine kama hivyo. Hivyo Saido anapewa mkono wa kwaheri mwishoni mwa msimu huu ambao umetamatika. Saido tayari ameaga na ataondoka klabuni hapo kwa maana ya kwenda kutafuta timu nyingine. Saido Kwa tetesi zilizopo huenda Coastal Union ambao wanaenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika huenda wakanasa saini yake, hivyo na kuweza kumchukua kwa ajili ya kuwasaidia katika michuano ya kimataifa. Hivyo Saido kuondoka kwake, basi Coastal Union na mabosi kwa ujumla wanamvuta mchezaji huyu wa Simba na kuweza kumsajili ndani ya klabu yao ya Coastal ambayo inaenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako kwa hao wanaoondoka? Je, nani alistahili kubaki pale Msimbazi? Je, ni sahihi Simba kuwaondoa wachezaji na kwenda kutafuta sehemu nyingine za kucheza na kupisha sajili mpya ambazo zitasajiliwa za moto kweli kweli na kuweza kuipa furaha jezi nyekundu na nyeupe, lakini pia na mashabiki ambao wamekatia tamaa timu yao? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.